Kuelekea pambano lake la Novemba 13. Hassan, mambo vipi?
Bwana poa sana ndugu yangu.
Hassan, hii itakuwa mara ya pili unapiga na Muargentina. Ushapigana na Gonzalez Kenya kama sijakosea na ukashinda. Labda umepata nafasi ya kumsoma huyu bondia sasa hivi?
Bondia niliyecheza naye ni bondia ninayecheza naye Novemba 13, ni bondia mzuri na nimeona fight zake ambazo zimekuwa na changamoto na nyingine pia amepoteza, lakini amepoteza kwa watu ambao ni vinara duniani. Yani mtu ni bingwa namba 5 duniani, namba 3. Kwa hiyo ina maana amecheza na watu wenye uzoefu mkubwa zaidi yangu. Kwa hiyo ni nafasi pia ya kuweza kujipima mimi kiwango changu kimefikia wapi na kinanipeleka wapi. Kwa mimi naamini kupitia Jackson Group kwa kuandaa usiku huo wa Dar Night Fight itakuwa imefanya viwango vyetu mabondia vikue sana, kwa sababu unavocheza na mgeni kutokana na elimu kubwa na mawazo mapana ya makocha wa nchi tofauti na Tanzania, inafanya maboksa sisi kuweza kujua kiwango chako kimefikia wapi kuliko kucheza na maboksa wa ndani. Kwa mimi naamini idea yao ni nzuri sana, na kwa hilo walilofanya linaweza kufanya sisi sio tu kufika mbali, bali kufika mbali katika viwango ambavyo havijatarajiwa. Kwa sababu Tanzania naamini kuna talent, maboksa wengi wapo, lakini wanakosa kufika malengo kwa sababu ya support ambayo tunaipata kutokana na ufinyu wa support tunaoipata, lakini pia kutokana na ubovu wa support tunaoipata kutoka katika kamisheni yetu. Kwa hiyo kunapokuwa na uongozi serious ambao wametaka watu wafike, naamini unaweza kusimamia kila kitu. Kwa hiyo hapo baadaye kila kitu kitakuwa kiko katika system, sio sawa na promoter mmoja ambaye atakuwa na sauti ndogo kuliko group. Yani unanielewa ninavyozungumzia watu kama Jackson, ina maana watakuwa na nguvu kubwa kuliko promoter ambaye anaweza kufuata sehemu na akakata tamaa. Kwa hiyo mimi naamini kupitia Jackson Group na usiku huo wa Novemba 13 ndio utaonyesha nani anaelekea wapi kwa nafasi gani. Sisi tunaomba support kubwa sana ya Watanzania, tunaomba support kubwa ya makampuni ambao watakuwa partner usiku huo. Hii tu sio kuwa partner, lakini pia itakuwa ni sehemu ya msaada kufanya vijana wa Tanzania na boxing ya Tanzania kuweza watu kufikia malengo yao.
Hassan, kuna baadhi ya mapambano yako uliweka kambi nje ya nchi Uingereza kabla ya kupigana. Kwa pambano hili Hassan anaenda kujificha wapi kujifanya maandalizi?
Kempu zipo nyingi, nina nafasi ya kwenda sehemu yoyote kutokana na watu imara waliokuwa nyuma yangu. Lakini mimi ni boxer ambaye naamini sana uwezo wa kocha wangu Hamisi Mwakinyo, naamini sana talent yake, naamini sana uwezo wake. Mimi naamini Mwakinyo senior akinisimamia mazoezi, hata nikiwa nayafanya chooni na uwezo wa kumpiga mtu knockout nitakapotaka, kwa sababu naamini ngumi hazina mwenyewe. Sawa, hakuna ngumi za Ulaya wala za Tanzania, ngumi ni ngumi tu, naamini hicho. Kwa hiyo mimi sitaki kwenda kempu sehemu yoyote. Nitafanya mazoezi Tanzania katika viwanja ambavyo navihitaji mimi, na pia kuna mipango ya kwenda kuweka kempu kwa mbunge wetu wa Tanga Mwana FA Mweza. Nitakuwa pale, lakini nataka kutengeneza standard design, nataka kufanya kitu tofauti ambacho watu hawajawahi kukiona katika professional boxing ya Tanzania.
Hassan, kwa kumalizia tu, hivi karibuni ulikuwa gumzo mitandaoni, watu wa Morogoro baada wewe ulivyoumbwa kupigana, kuna watu wanataka kupigana na Twaha Kiduku, baadhi ya watu wa Morogoro wakaona kama umewadharau kusema upigane na mtu wa Morogoro. Labda wewe una nini cha kusema kuhusiana na hii?
Mimi kitu ninachotaka kusema, Tanzania wote ni ndugu, wana michezo wote ni ndugu. Kila tunavyoanza safari wote tunakuwa mabondia, alafu baadaye unakuwa professional boxer. Professional boxer ina maana tayari umekuwa umeingiwa na akili ya kuwa wewe ni nani na wapi unataka kwenda. Unapokuwa unaendeshwa na hisia za mawazo ya watu, mwisho wa siku utakuwa wewe unasindikiza watu. Lakini mwenye ndoto yake atafika kwa sababu anaikimbizia ndoto yake, wewe unakimbizia stori za watu. Kwa hiyo mimi niko katika ndoto zangu, nakimbiza ndoto zangu. Kucheza mimi na watu wa nyumbani sioni kama itakuwa ni nafasi ya kuweza kunifanya nifike katika ndoto zangu. Mabondia wa ndani wako wengi sana. Mtu kama ana shauku ya kucheza fight ya ndani kuonekana, wapo watu wengi anaweza kupigana nao. Huwezi kumchukua Mbwana Samatta leo kuja kumchezesha na Makorora Star. Yaani ni kweli wote ni wachezaji mpira, lakini kwa nini unakuwa umeshusha kwanza hata heshima ya mchezaji mwenyewe? Kwa hiyo lazima tumheshimu Samatta, anaiwakilisha taifa, anaiwakilisha nchi, yuko mbali, lakini Samatta hata ikiwa amevunja mikataba au hawezi tena kucheza mpira au ana injury ya muda mrefu, huwezi kuja kumchezesha na Makorora Star au Vingunguti Star, sio sawa. Tujaribu kumpa mtu heshima kutokana na nafasi aliyokuwepo. Ni hivyo tu. Lakini kusema yale sikuwa na maana ya kumdharau mtu, ila nilitaka tu watu waelewe na kusudia nini, isipokuwa kila mtu tu ana uelewa wake katika kufafanua mambo. Lakini sikusema kudharau mtu, sikusema kwa kosa lolote, lakini nilitaka kuweka utofauti kwamba mimi nakimbizia ndoto zangu na ndoto zangu ni kufika malengo, sio kupigana ushindani. Nifike niseme basi, lakini Tanzania nimeifanya imekuwa katika ramani ya dunia kwamba kuna bondia wa Tanzania amekuwa bingwa namba 3 kidunia. Hiyo ni fahari kwa taifa, kama ambavyo wamefanya Samatta sasa hivi, ni fahari kwetu. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na fahari kwamba Dar, Tanga, Tanga, Morogoro kwa renki tulizofikia sisi sio sawa. Tuache watu wa nyuma nao wapate nafasi za kuendelea.